Ndasima Karwaniro Alexi. Namba ya kwanza ni kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Luberizi, tarafani Uvira, mkoa wa Kivu ya Kusini, nchini DRC, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka wa 1980, kwa Kongo tunasema na 80. Pointi ya pili inasema wazazi. Baba yake aliitwa Karwaniro Ruhereshwa Alexi wa ukoo wa Balabwe, ni marehemu kwa sasa. Mama yake aliitwa Siaona na Marende wa ukoo wa Banakatanda, pia ni marehemu kwa sasa. Elimu. Marehemu alisoma kama ifuatavyo. Namba 1, marehemu alisoma shule ya msingi, lakini baada ya shule ya msingi alijiunga na vyuo vya teolojia, na kwenye vyuo hivyo akawa anapata shahada zifuatazo. Tunaona alipata diploma, akapata degree na masters kwenye practical ministry kwenye chuo cha World Evangelism Bible College. Lakini hakuishia hapo tu, aliendelea pia akasoma shule ya umisheni na kupata degree na masters ya pili kwenye chuo cha Omega Ministries. Na hakuwakomea hapo, aliendelea pia akasoma chuo cha Same Ministries na kupata masters. Hadi kifo chake marehemu alikuwa yupo anaandaa doctorate yake, yani PhD ya umisheni kwenye chuo cha Semi Ministry. Ndoa. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alifunga pingu za maisha na mke wake anayeitwa Asta Mkerina wa ukoo wa Banyamganga mnamo mwaka wa 1999 pa Uvira, DRC. Huyu ndiye mjane aliyeachwa. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 10, wakiwemo wavulana 5 na wasichana 5 na wajukuu 3, wote wako hai. Namba ya 5, kazi. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alijihusisha na kazi mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara ndogo ndogo, ualimu kwenye shule ya umisheni Omega Ministries hapa kambini Nyarugusu. Maisha ya kiroho. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alipokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mnamo mwaka wa 1998 katika kanisa la WTM CEPAC Kabondozi, tarafani Fizi, DRC. Hapa kambini aliendelea kushiriki kanisa hilo na akawa na huduma zifuatazo kanisani. Namba 1, alikuwa ni mtumishi katika kanisa kama watumishi wengine, lakini pia alikuwa ni mishonari na akawa mshauri katika kamati ya umoja wa makanisa kambini Nyarugusu CPCT, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa maendeleo katika tawi la Beersheba GD. 7, kifo. Hayati Ndasima Karwaniro Elisha alikufa kifo cha ghafla bila kuumwa. Aliangukiwa na tawi la mti alipokuwa njiani kuelekea nyumbani kwake siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu jioni kwenye maeneo ya zone ya 4 kwenye kijiji cha Kade na kupelekwa hospitali kuu ya Nyarugusu na wapita njia. Ilipofika majira ya saa 5 usiku, marehemu aliaga dunia Hivyo hayati Ndasima Karwaniro Elisha ameishi duniani miaka 45. Ameacha watu 13 ambao tumewasoma hapo juu. Shukrani. Sisi jamaa la Balabwe tumewashukuru watu wote, majirani, kanisa, ndugu jamaa na marafiki ambao wametufikia ili kututia moyo katika kipindi hiki kigumu. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hivyo kama familia tunaomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Amina.